Dr. Kairuki anakuambia kuwa limezuka wimbi la watu wengi, wengine wakimshambulia kuwa swala analoongea sio la kweli, lakini wengine pia wakiwa na taharuki kubwa kumuuliza kulikoni, ilikuwa lini, lakini pia ilikuwa kuwaje, na ni kweli mna mtoto. Huyu hapa ni Kairuki tena ndani ya Kiswahili TV tukizungumzia taharuki iliyojitokeza, lakini pia amepigiwa simu na watu wa aina gani. Nabii, tumsifu Yesu Kristo, siku nyingine tena.
Amin. Habari za uzima?
Nzuri. Kwanza nikupe pole, jana ulikuwa na matarajio ya kusafiri, lakini katika mawasiliano siku ya leo ni kweli ile safari haikufanikiwa. Changamoto ilitokea wapi? Kwa nini ukwenda tena nchini Kenya kama ulivyotuambia jana? Ulikuwa kwenye maandalizi na masaa machache mbele ungeenda Kenya kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Christmas na mamako mzazi.
Ya, kama nilivyosema jana kwamba kweli nilikuwa nasafiri, lakini watu wengi wanajua kwamba hali ya hewa jana ilikuwa ni chafu sana, mvua zilikuwa ni nyingi, alafu pia nikizingatia kwamba situmii usafiri wa ndege, natumia usafiri wa gari kama ulivyoniona na hivi ninavyozungumza kwamba nikabidi kwamba nimwambie kwamba dereva alipeleke gari likachekiwe zaidi. Magari yaliyo hapa ina maana kwamba yaya nimeamua kuyatumia kwa hapa hapa, ila lile nimenunua kwa sababu ya kwenda nyumbani Kenya. La pili, wakati nimekaa hapa watu wengi wamenipigia simu sana kwamba Kwame Nabii ulikuwa wapi, mbona tetesi zinatoka hivi na hivi. Hizi sio tetesi. Yaani huyu ndio mimi Kairuki, naongea live nikiwa nyumbani kwangu Arusha. Nataka niwaambie kitu kimoja, sina mengi ya kusema kama nilivyosema, sina mengi, ila kauli yangu ni moja tu. Mimi siwezi kukubaliana na mtu ambaye hahitaji mahusiano na mama yake mzazi, hahitaji mahusiano na familia yake. Martha Mwaipaja, mimi narudia tena, jana sijaondoka nikiwa na dukuduku moyoni, na leo nalitoa nikiwa hapa nyumbani kwangu. Wewe usifikirie kwamba katika akili yako kuendesha magari unayoendesha ukafikiri umefika sana. Tunao mengi zaidi ya hivi unavyofikiria, mengi tu, lakini sisi tunaheshimu wazazi wetu. Hebu naomba nikwambie kitu kimoja, mimi sina mengi mwanahabari ya kuongea, kwa sababu hapa ndio naondoka, nasubiria tu gari ambayo nimeenda kurekebishwa ile Alphard mimi niondoke. Ila tu mimi niseme kitu kimoja, Martha Mwaipaja mimi kama nilivyosema, nimekutana naye Gongo la Mboto akiwa kwenye huduma, nikiwa kwenye huduma. Baada ya hapo mahusiano yakaingia. Kwa kifupi, ndio maana nilisema kwamba Mungu anisamee, niliingia mchepuko na Martha Mwaipaja, na baada ya hapo tukawa tumepotezana. Akaja akaniambia kwamba ana mtoto wangu, na nikamwambia basi huyo mtoto muite jina la Joshua, na kweli akaniambia nimemuita hilo jina. Baada ya hapo akaniambia kwamba mimi hata kama hutanisaidia kuhusu mtoto, mimi niko tayari nitamlea. Nikamwambia sawa. Na kwa sababu mimi nilikuwa na ndoa yangu, nilishaoa toka Kenya, kwa hiyo nilikuwa sina muda mwingine, na ndio maana hata nilisema jana, hata wakati ambaye amekuja kuolewa na John Saidi wa Kimara pale, mimi sikuona shida kwa sababu alikuwa sio mke wangu, alikuwa ni mchepuko wangu. Lakini zaidi ya yote niseme hivi, na narudia tena, siendi mbali ya mazungumzo. Tafadhali, tafadhali, mimi kwa neema ya Mungu na kuombea Mungu aondoe hicho kiburi ndani yako, kwa sababu mimi kilichoshindwa mimi kukuchukua wewe kuishi na wewe, unajua vizuri Martha, ni kiburi. Na mimi kama utataka tuelewane, sio kimahusiano, ila tuelewane kwa swala hili moja, kwamba nijue kwamba na mtoto wangu kwako, twende DNA. Sitaki kudanganywa tena. Kama ikikutikana mtoto ni wa kwangu, mimi nipe mwanangu. Kama sio wa kwangu, chukua, nakupa ruksa. Ila nachojua ni kwamba Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Naomba unielewe vizuri. Kwa hiyo mengi zaidi nitaongea nikirudi hivi ninavyozungumza. Mwanahabari, mimi sina mengi ya kusema, ila Martha, badilika, maisha yako yatakuwa sawa.